Tunaposema liko lango moja wazi, liko lango moja wazi. Lango hilo nale ni Yesu. Ni lango la kuelekea wapi? Ni lango la kupita kuelekea kwenye mafanikio. Ni lango la wewe kuvuka kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Na lango pekee ni Yesu. Unaweza kuanza kucheza taratibu, taratibu. Cheza taratibu kabisa kwa Yesu, kwa maana ni lango. Tunalinga kwa sababu Yesu ndiye lango la uzima, ndiye lango nalo liwazi. Kwa wote waingiao watapata nafasi. Haijalishi umetenda nini, haijalishi umemkosea mara ngapi, still bado ukirudi, yeye ni lango la uzima. Haleluya. Twende kwa Yesu namna hii. Yeye ndiye lango la uzima, Yesu wetu.
Anastahili sifa. Mungu wetu anastahili sifa. Sikiliza, Nabii Isaya anasema ijapokuwa dhambi zetu ni nyekundu sana, yeye atazifanya kuwa nyeupe kama theluji. Ijapokuwa dhambi zetu ni nyekundu kama bendera, still bado atazifanya kuwa nyeupe kama sufu. Ametuosha kwa damu yake pale msalabani. Hem, tukatamke maneno haya ya ukiri ya kuthibitisha kwamba yeye ametuthibitishia pale msalabani kuwa ametuosha, ametufanya kuwa wapya, I don't know if you get what I'm seeing now. Hebu tafakari ukuu wa Mungu aliofanya pale msalabani, jinsi alipojishusha na kujifanya kama binadamu wa kawaida kupitia mateso yote yale, ili mimi na wewe tupone. Ametuosha kwa damu yake. Umeniosha Bwana kwa damu yako. Fungua akili yako ipeleke kwa Bwana, usiwaze chochote. Achana na vile ulivyoviacha huko nje, achana ulivyoviacha nyumbani, achana na shida ulizopitia jana, achana na kesho, kwa maana hujui itajisumbukia yenyewe. Tunaongelea at the moment, in now, tunaongelea sasa. Ametuosha kwa damu yake huyu Yesu. Oh, yes, thank you Jesus. Umeniosha Bwana kwa damu yako. Yes. Umeniosha Bwana kwa damu yako. Sijui kuhusu wewe, lakini mimi, oh, umeniosha Bwana kwa damu yako. Kwa utulivu huo huo mwite Bwana, umeniosha kwa damu yako. Hebu tamka, umeniosha kwa damu yako, kwa damu
Wenye hofu wa Bwana. Bwana hajawahi kushindwa. Bwana hajawahi kushindwa. Bwana hajawahi kushindwa mama. Bwana hajawahi kushindwa baba. Bwana hajawahi kushindwa mama yangu, dada yangu na mama yangu. Bwana hajawahi kushindwa. Bwana hajawahi kushindwa. Nimemuona maishani mwangu, nimemuona maishani mwangu. Hajawahi kuniacha, hajawahi kuniacha. Hakika hatakuacha, hakika hatakuacha, hakika hatakuacha. Hata leo yupo, hata leo yupo, hata leo yupo, yupo kwa maisha yako, yupo kwa haja yako. Hata leo yupo, hata leo yupo, hata leo yupo. Hawezi kukuacha, hawezi kukuacha, hawezi kukuacha, hawezi kukuacha, hawezi kukuacha. Yupo kwa maisha yako, hawezi kukuacha, hawezi kukuacha. Yupo kwa maisha yako, hawezi kukuacha, hawezi kukuacha, hawezi kukuacha, hawezi kukuacha mwanangu, hawezi kukuacha mwanangu, hawezi kukuacha mwanangu, hawezi kukuacha mwanangu. Katika jina la Yesu, hawezi kukuacha mwanangu, hawezi kukuacha mwanangu. Daudi akasema, nalikuwa kijana na sasa ni mzee, sijaona waki wangu akiachwa, wala uzao wake kuomba omba barabarani. Oh, Yesu hajawahi kutuacha, hajawahi kutuacha. Wewe mwamini tu, wewe amini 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 tu. Liko jambo gani gumu? Liko jambo gani gumu la kumshinda Baba? La kumshinda Baba? Liko jambo gani gumu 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 la kumshinda Baba? Liko jambo gani gumu? Baba hawezi, anaweza yote, hakuna lolote linalomshinda. Yeye ni Mungu, yeye ni Mungu, yeye ni Baba, yeye ni Baba. Amejaa upendo, amejaa upendo mama, amejaa upendo mama. Hebu yaondoe mawazo yako, yaondoe mawazo ya kushindwa, yaondoe mawazo ya kushindwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Naling'oa jiwe ndani yako, naling'oa jiwe ndani yako, naling'oa jiwe ndani yako. Bwana ameyaona machozi yako, Bwana ameyaona machozi yako katika jina la Yesu. Ufunguliwe sasa mama, funguka kwa jina la Yesu. Kila vizuizi ndani yako, kila mapendekezo ndani yako yaondoke kwa jina la Yesu. Toka ndani yako, toka ndani yake, toka ndani yake, toka ndani yake, toka ndani yake. Shemasi, naomba msaidie mtoto mama huyu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la kung'oa. Haya, ondoka, funguka, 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 funguka. Kila jiwe, kila vizuizi, roho mbaya ambazo zimeatamia maisha yako mama, leo ndiyo mwisho katika jina la Yesu. Uko huru unaingia sasa. Iko neema inaingia sasa, iko neema inaingia sasa. Hebu jiachilie mikononi mwa Bwana. Yuko Mungu anaingia ndani yako. Yesu anapatanisha maisha yako. Yesu anapatanisha maisha yako. Yesu anapatanisha. Yesu, ondoka, haya ondoka, haya ondoka, ondoka kwa jina la Yesu. Toka ndani yake. Haya ondoka, haya ondoka, haya ondoka, haya ondoka, haya ondoka, toka ndani yake. Haya ondoka, haya ondoka, haya ondoka katika jina la Yesu. Huwezi kustahimili neema hii, huwezi kustahimili moto huu, huwezi kustahimili moto huu, huwezi kustahimili moto huu, huwezi kustahimili moto huu katika jina la Yesu. Huwezi, huwezi, huwezi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ondoka, ondoka, pepo mchafu, pepo mchafu, pepo mchafu, pepo mchafu, pepo mchafu, pepo mchafu, majini, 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 majini. Haya, ondoka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Haya, ondoka, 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 toka ndani yake katika jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka tuliyopewa, kwa mamlaka tuliyopewa, ya mamlaka tuliyopewa, ondoka, toka, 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 toka. Haya, ondoka, haya, ondoka, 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 funguka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu. Haya, ondoka, haya, ondoka, haya, ondoka, funguka, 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 funguka. Haya, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ufunguliwe sasa kwa jina la Yesu, ufunguliwe sasa kwa jina la Yesu, ufunguliwe sasa. Msaada wa Bwana ukuguse katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ufunguliwe, ufunguliwe katika jina la Yesu. Haya, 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 1, 2, 3.
Bwana akutendee katika jina la Yesu. Namuombea mtoto Precious mikononi mwako Bwana, katika jina la Yesu. Neema, uweza, nguvu na mamlaka viwe juu ya mtoto huyu katika jina la Yesu Kristo, jina linalopita majina yote. Baba, nimeomba nikishukuru, amen. Karibu mchungaji.
Makofi, pigie Yesu makofi, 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 makofi mazito kwa mfalme Yesu. Asante, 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 asante. Mungu wetu ni mwema. Tumekuwa na ibada nzuri yenye uwepo wa nguvu za Mungu zikitembea. Mungu awabariki Sound of Hope, sauti ya matumaini, na Mungu akubariki wote ambao tumefika katika ibada ya siku ya leo. Na asante kwa ajili ya huduma nzuri ya maombezi. Mungu akubariki Pastor Fred kwa kuongoza katika huduma hii, na Mungu akubariki wewe uliyefika katika ibada hii. Shike mkono jirani yako, mwambie Mungu anasema, nani mchungaji anasema Mungu akubariki. Asante sana. Sasa ni wakati mzuri wa kwenda kusikiliza neno, na tunao muda mzetu mzuri ambako Mungu ametupa nafasi sisi njema ya kuweza kuwepo mahali hapa, na tunakwenda kusikiliza neno la Mungu sasa. Chukua sasa Biblia yako na chukua sasa shajara yako ambako unataka kwenda kuandika ujumbe wa siku hii ya leo. Chukua sasa popote panapoweza kuandika, na Mungu akubariki sana. Na kushauri kanisa hili limejengwa katika msingi wa mafundisho. Kwa hiyo ukiona kanisa la kimafundisho huwa lina jumbe za kuandika. Unajua kanisa la kiuinjilisti huwa halina jumbe za kuandika. Unaweza ukafikiri mwinjilisti anaanza, kumbe anakuwa amemaliza. Lakini la kanisa la kiualimu lina vitu vya kuviweka. Amina. Sasa basi chukua kitu uendelee. Mwaka huu tumekuwa na tangazo la kwamba ni mwaka wa kumiliki. Ni mwaka wa kumiliki. Na ndio maana kila ukipita muda fulani tutakuwa tunakumbushana mpaka tunapomaliza mwaka. Tutakuwa tunakumbushana ili kwamba uelewe kwamba ni mwaka wako wa kumiliki. Ili kama unataka kujisahau urudi kwenye nafasi yako. Na tumekuwa na somo ambalo nimekuwa nikilifundisha, nasema kanuni za kumiliki. Kanuni za kumiliki. Na andiko ambalo linaongoza mafundisho yetu ni kile kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura ya 22 mstari wa 17, Mwanzo 22:17, katika kubariki nitakubariki na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota ya mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zao. Hii ni ahadi ambayo Mungu anampa Ibrahim ya habari ya uzao wake, na sisi ni miongoni mwa uzao wa Ibrahim. Tuna haki ya kumiliki mambo mbalimbali, kumiliki mambo ya kiroho, kumiliki mambo ya kimwili, kumiliki masomo yetu, kumiliki kazi zetu, kumiliki biashara zetu, kumiliki mashamba, kila kilichopo mbele yetu, kumiliki huduma, chochote kile ambacho Mungu ametupa. Basi mwaka huu ni mwaka kufanya nini? Wa kumiliki. Amina wapendwa. Hebu mshike mkono jirani yako, mkumbushe, mwambie kumbuka kwamba mwaka huu ni mwaka wa kumiliki. Yaani tunatamani ikifika Disemba, yaani tuwe na shuhuda nyingi mahali hapa. Ikifika Disemba tuwe na watu wanaoshuhudia vitu vikubwa vikubwa, kile ambacho Mungu amewatendea. Sasa tumekuwa tunaangalia kanuni. Kila kitu ili kiweze kufanikisha lazima ufuate kanuni zake. Kanuni ndio msingi wa kufanikisha kitu chochote. Sawa sawa? Na kila unachokiona kina kanuni. Hata nyinyi wafanya biashara, mnafanya biashara, kuna kanuni za biashara. Yaani ukizikosea huwezi kufanya biashara, yaani huwezi kufanikiwa. Nikupe mfano tu. Ukiwa ni mfanyabiashara ambaye unakula zaidi kuliko unachoingiza, hiyo biashara itafanya nini? Itakufa. Hiyo ni kanuni. Sawa sawa, eh? Sasa sikupeleki kule kwenye kanuni za kibiashara, lakini nakupeleka sasa hapa kwenye kanuni. Na tuliangalia kanuni za kumiliki katika ufalme wa Mungu. Sisi kama wana wa Mungu Tuna kanuni za kumiliki. Na kanuni ya kwanza tuliangalia ni kanuni ya kuwa juu ya mambo unayotaka kuyamiliki. Kanuni ya kuwa juu ya mambo unayotaka kuyamiliki. Hiyo ni kanuni ya kwanza. Kanuni ya kuwa juu ya mambo unayotaka kuyamiliki. Unaweza ukaona hiyo picha pale nilikuonyesha, pale juu kuna fedha, lakini pale chini kuna mtu pale. Na maana hiyo picha inaonyesha kwamba hizo fedha zinamiliki huyo mtu, sio huyo mtu anamiliki zile fedha. Haleluya pendwa. Hiyo fedha, zile fedha zinamiliki mtu. Sasa nikakuonyesha picha ya pili, watu wa IT watatuletea hapo hapo picha inayofuata kutoka hapo. Unaona hiyo picha inayofuata, tunamuona huyo mtu sasa anatembea juu ya fedha. Maanake huyo mtu anamiliki fedha, sawa sawa. Yaani fedha ziko chini yake. Kwa hiyo kuna watu ambao wanamilikiwa na fedha badala ya wao kuzimiliki fedha. Halo? Kuna watu ambao wanamilikiwa na biashara badala ya wao kuzimiliki biashara. Hiyo ilikuwa ni kanuni namba 1. Kanuni namba 2 ambayo tuliangalia inasema kutafuta kwanza ufalme wa Mungu. Kanuni ya kutafuta kwanza ufalme wa Mungu. Hiyo ni kanuni ya muhimu sana. Ukitaka umiliki, basi tafuta kwanza ufalme wa Mungu, alafu hayo mengine yote utazidishiwa. Mathayo 6:33 nasema, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Sawa sawa. Kwa hiyo tutafute kwanza ufalme wake na haki yake, haya mambo yote tunataka kuyamiliki yatakuja tu. Tuko sawa sawa? Yaani yenyewe yatakuja tu pale tunapofuata kanuni ya kutafuta kwanza. Sasa leo tunaingia kanuni ya tatu, kanuni ya muhimu sana leo ambayo nataka unisikilize kwa umakini sana. Kanuni ya leo ni kanuni ile ya tatu, kanuni ya kumiliki ya tatu ambayo inasema kuishi katika mpango wa Mungu. Kanuni inayosema kuishi katika mpango wa Mungu. Kanuni hii ni kanuni ya muhimu sana, kuishi katika mpango wa Mungu. Hiyo ndio kanuni ya tatu. Unaposoma Yeremia 29 ule mstari wa 11 unasema, maana nayajua mawazo yenu ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Sasa napenda sana tafsiri ya Kiingereza. Tafsiri ya Kiingereza haisemi hivyo, nataka nikuletee tafsiri ya Kiingereza. Katika andiko hili hili inasema ya kwamba for I know the plans I have for you, declares the Lord, plans to prosper you and not to harm you, plans to give you hope and a future. Kwa hiyo unaona hapa kwenye kuna tofauti. Plani maana yake ni mpango, ni mipango. Kwa hiyo plani sio mawazo kama mawazo yalivyo, sawa sawa. Kwa hiyo plani maana yake ni zaidi ya hayo mawazo. Kwa hiyo naitamani sana tafsiri ya Kiingereza inasema kwenye tafsiri ya Kiingereza hapa inasema, maana najua mipango ninayowawazia. Haleluya wapenda. Ukitafsiri hii neno kwenye Kiingereza moja kwa moja linakwambia ninajua mipango ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mipango ya amani wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Kwa hiyo Mungu ana mpango kwa ajili yako. Haleluya wapendwa. Mshike mkono jirani yako mwambie Mungu ana mpango kwa ajili yako. Kwa hiyo Mungu ana mpango. Kwa hiyo Mungu ana mipango kwa ajili yetu. Ana mipango ya mafanikio. Ana mipango ya kufanikiwa. Ana mipango ya sisi kufanikiwa. Ana mipango ya sisi kumiliki. Ana mipango yote iko kwa Mungu. Mungu iko hiyo mipango. Haleluya wapendwa. Haleluya. Sisi kinachotakiwa ni kuishi katika mpango huo. Yaani sisi kinachotakiwa ni kutembea kwenye barabara, ni kutembea kwenye reli. Haleluya wapendwa. Ili tufike tutembee kwenye reli hiyo sasa.
Tuiishi hiyo mipango, yaani tukae katika mpango huo, tukae katika mipango hiyo, tukiishi, tukiijua na kukaa katika mipango hiyo tutamiliki. Tukiishi na kukaa katika, ukiishi na kukaa katika mpango wa Mungu utafanikiwa. Mungu atakuinua. Shida ni kwamba nimesema kitu fulani hapa, nimesema kitu fulani katika ile sehemu ya kwanza ya utangulizi. Nimesema hivi, kuna kitu nimekisema hapa katika sehemu ya utangulizi. Nimesema hivi, hili ni dhahiri, lakini ni jambo la kusikitisha kwamba baadhi ya waamini wanashindwa kugundua mpango na makusudi la Mungu kwa ajili ya maisha yao. Ya shida kwetu sisi ni kugundua mpango na makusudi ya Mungu kwa ajili ya maisha yako. Na ndio maana nakuletea somo hili sasa wiki hii na wiki ijayo ili kufungue. Na nitakuletea mifano kwenye Biblia kabisa utaiona. Kwa ili nikufungue akili zako na fahamu zako ili uweze kugundua mpango na makusudi na Mungu katika maisha yako. Ukigundua na ukakaa hapa, wewe umekwisha miliki tayari. Haleluya wapendwa. Shike mkono, muulize jirani yako, unataka kumiliki? Mwambie kaa, ishi katika mpango wa Mungu. Yes, yani ndivyo ilivyo. Yani hutakiwi kutoka kwenye reli. Yani treni ikitoka kwenye reli ni ajali mbaya sana. Yaani ukisikia treni imepinduka sio kitu kingine, imetoka kwenye njia yake, imetoka kwenye reli. Na ukisikia imetoka kwenye reli, sikilizia vifo vitakavyotokea hapo. Kwa hiyo ni hatari kwa muamini kutoka nje ya reli, kutoka nje ya mpango wa Mungu. Na nikasema hapa, nimesema kitu cha pili, na matokeo ya maisha yao yote yamejaa kukatisha tamaa. Yaani ukitoka nje ya mpango wa Mungu, maisha yako yatakuwa ya kukatisha tamaa. Jambo la pili, ukitoka nje ya mpango wa Mungu, maisha yako yatakuwa ya kufadhaika. Ukitoka nje ya mpango wa Mungu, jambo la tatu, utajihisi kama umetelekezwa na Mungu. Ndivyo ambavyo kuna watu hapa wanajihisi kama Mungu amewatelekeza, wanajihisi kama Mungu labda ni Mungu wa watu wengine. Huyu Mungu tunayemsema ni Mungu wako pia. Shida ni kwamba umetoka nje ya nini? Ya reli. Halo? Mwambie jirani yako, kaa katika reli. Kwa hiyo na maana hiyo ndio sababu unajikuta mara nyingine tunamlaumu Mungu, Mungu ulituahidi utatubariki, kumbe shida sio Mungu, shida ni sisi wenyewe. Na ndio maana ninakuletea kanuni ya tatu, kuishi katika mpango wa Mungu. Sasa tunaposema kuishi katika mpango wa Mungu, kunagusa mambo makubwa mawili ambaye ndio leo nakuletea hayo mawili, na wiki ijayo nakuletea jambo lingine la tatu na kumalizia na mifano. Wiki ijayo nakuletea jambo lingine, lakini ili kukaa katika mpango wa Mungu, ndio kwamba ufafanuzi wa kuishi katika mpango wa Mungu unagusa mambo mawili. Tunaposema kuishi katika mpango wa Mungu, tunasema mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza, tunaposema kuishi katika mpango wa Mungu, maana yake ni kuishi kwa kufanya mapenzi ya Mungu. Yaani tunaposema kuishi katika mpango wa Mungu, tuna maana ya kwanza ni kuishi katika mapenzi ya Mungu, kuishi katika mapenzi ya Mungu. Sasa kuishi katika mapenzi ya Mungu kunahusisha kuna kuishi maisha matakatifu yale yanayompendeza Mungu. Tunaposema fulani anakaa katika mpango wa Mungu, maana yake unaishi maisha matakatifu yanayompendeza Mungu. Yaani maisha ambayo yanapendeza Mungu, anafurahia. Hilo ndio jambo. Unaposoma Yohana 4:34. Yohana 4:34, Yesu anaongea na wanafunzi wake pale baada ya kumshuhudia na mwanamke Msamaria na kuondoka, wanafunzi wanamletea chakula. Sasa Yesu anawaambia, chakula changu nikipendacho mimi ni kuyatenda mapenzi ya Mungu. Tuko sawa sawa? Kwa chakula cha Yesu ni kuyatenda mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo ukitaka uzione Lakini jambo la pili, tunaposema kuishi hivyo, maana yake tunatakiwa tutambue kama waamini kwamba hichi ndicho kiini cha baraka na umiliki wa mambo ya kiroho na kimwili kutoka kwa Mungu. Yaani hicho ndio kiini kikubwa. Yaani hicho ndicho kiini kikubwa. Ndio maana tunasema kanuni. Usipokikosea kanuni hupati kile kitu. Siko sawa sawa. Halo? Halo? Bwana Yesu atusaidie. Unaposoma Waebrania 10:36. Waebrania 10:36 unasema maana mnahitaji subira, saburi. Pale anaendelea saburi. Baada hapo, ili kwamba mkiisha kuyafanya mapenzi ya Mungu mpate ile ahadi. Kwa hiyo kumbe, ili ahadi za Mungu zitimie katika maisha yako, unapaswa kwanza kuyatenda mapenzi ya nani? Ya Mungu. Tuko sawa sawa? Unapaswa uyatende haya mapenzi ya Mungu ili zile ahadi za Mungu. Ahadi gani? Mungu ameahidi baraka, ahadi za baraka katikati ya maisha yako yanayohusu masomo yako. Mungu ameahidi mambo mengi yanayohusu kazi yako, yanayohusu familia yako. Ili haya yote yatimie, kaa katika mapenzi ya Mungu. Kaa katika mpango ya Mungu kwa kuyatenda mapenzi ya Mungu. Tuko sawa sawa? Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Jambo tatu ni kwamba huwezi kumiliki vitu kutoka kwa Mungu pasipo kuishi katika mpango wa Mungu. Yaani huwezi kumiliki vitu kutoka kwa Mungu pasipo kuishi katika mpango wake. Yaani ukitaka kumiliki kitu kutoka kwa Mungu, Mungu anakutaka ukae kwenye reli, akupatie kwenye reli, ukiwa kwenye njia yako, kwenye the right track. Tuko sawa sawa? Uwe kwenye njia iliyo nini? Sahihi. Hapo ndipo ambapo unakutana na Mungu. Ina maana ukikaa pembeni, ukikaa nje ya reli, huwezi kumuona Mungu. Na hiyo ndio tatizo, watu wengi tupo nje ya reli. Tunataka kumuona Mungu tukiwa nje ya wapi? Ya reli. Kaa katika reli muone Mungu. Lakini jambo la nne, tunamuona mfano wa Ayubu. Ayubu ni miongoni mwa watu ambao Biblia inaeleza walifanikiwa sana. Unaposoma kitabu cha Ayubu sura ya kwanza, inaeleza mafanikio ya Ayubu. Yaani kama ni watoto walikuwa nao wengi, kama ni mali alikuwa nazo wengi, mifugo alikuwa nao mingi ya kutosha. Ayubu alifanikiwa sana. Alifanikiwa sana mpaka ilimshtua shetani. Unajua kuna mafanikio watu wengine hata shetani hashtuki. Lakini mafanikio ya Ayubu yalimshtua shetani. Halo? Shetani mwenyewe alishtuka. Sasa siri ya mafanikio ya Ayubu ilikuwa ni nini? Ni kukaa katika mpango wa Mungu. Ni kuyatenda mapenzi ya Mungu. Ni kuishi maisha yanayompendeza Mungu. Tuko sawa sawa? Ina maana hicho ndio kiini cha baraka zake. Tunasoma sura ile, ule mstari wa kwanza na mstari wa 8. Mstari wa kwanza palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyo alikuwa mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Tuko sawa sawa? Aliyemcha Mungu na kuepukana na nini? Na uovu. Maana huyo alikuwa anakaa katika mpango wa Mungu, alikuwa akiishi maisha yanayompendeza Mungu. Tuko sawa sawa? Na ndio maana ule mstari wa 8 tunamsikia Mungu mwenyewe sasa, wala sio mwandishi sasa. Mstari wa 8 anayeongea ni Mungu mwenyewe. Anasema hivi, kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia yule mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani. Aliye kama yeye. Bwana, ndio maana nimekuambia mafanikio mengine huwa hayamshtui Shetani, lakini haya ya Ayubu yalimshtua. Hapo anasema hapana kama yeye duniani, mtu mkamilifu, mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Unaona Mungu anayarudia yale ambayo mwandishi ameandika. Kumbuka pale namba mstari wa kwanza ni maneno ya mwandishi. Sasa mwandishi anaweza akaongeza chumvi, lakini Mungu haongezi chumvi hata kidogo. Tuko sawa sawa? Mungu kama ni kweli anasema ni kweli. Kwa hiyo haya anaongea Mungu, kwa hiyo haya ndiyo mambo Haleluya wapendwa. Haleluya wapendwa. Lakini sasa tunaona watu wengine wakipoteza umiliki. Hii pointi yangu ya tano. Tunasoma habari za Adam na Eva. Sasa tunamwacha Ayubu. Adam na Hawa tunaona wanapewa umiliki Mwanzo 1:26. Adam na Eva walipata umiliki. Walipewa umiliki wa vitu vyote. Tunasoma Mwanzo ile 1:26 inasema Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini, wakatawale. Kwa hiyo tunaona Adam na Eva wanapewa umiliki wa vitu vyote. Lakini je, hivi vitu viliendelea? Ilikuwaje? Kwa hiyo tunaona Adam na Eva walipoteza huu umiliki. Sasa ni kitu gani ambacho hawa jamaa walipoteza umiliki? Ni kwa sababu hawakukaa katika mpango wa Mungu kwa kuyafanya mapenzi ya Mungu. Yaani kile ambacho Mungu aliwaagiza hawakukifanya hivyo. Sasa kitu gani kilitokea kwa ajili ya maisha yao? Kwa hiyo tukisoma sura ile ya 3 tunaona kwamba lakini watu hawa walipoteza mali na kufukuzwa katika bustani ya Eden kwa sababu hawakufanya mapenzi ya Mungu. Halo? Watu hawa walifukuzwa, yani katika ile bustani ya Eden iliyokuwa ina kila kitu, waliopewa umiliki, wakapewa mashamba waelime, wakapewa ardhi waitunze, wakapewa vitu vyote. Hawa watu waliishia kufukuzwa. Kufukuzwa kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya kutokaa katika mpango wa Mungu. Unasoma Mwanzo 3:23 mpaka ile mstari wa 4, unaona hawa watu wanafukuzwa. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo hapa kitu kikubwa nataka nikwambie, ishi katika mpango wa Mungu kwa kutumia neno la Mungu. Utaishije? Ishi katika mpango wa Mungu ili uweze kutawala mambo yote uyatakayo. Manake ishi katika mpango wa Mungu kwa kutumia neno la Mungu. Hili neno la Mungu ndio kiongozi chako wewe cha kukaa katika mpango wa Mungu. Yaani mpango wote wa Mungu upo kwenye neno lake. Bwana Yesu atusaidie. Mpango wote wa Mungu hajauficha, ameuweka wazi, upo kwenye neno lake. Ukilishika neno lake lazima utafanikiwa. Ukitembea katika neno lake lazima utafanikiwa. Tunasoma kile kitabu cha Yakobo sura 22 mpaka 25. Lakini mimi nitakusomea maandiko sura mstari miwili tu. Mstari wa 22 unasema, lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu. Kwa hiyo watu wengi tunajidanganya nafsi zetu. Halo? Kwa sema iweni nini? Watendaji wa nini? Wa neno. Tuko sawa sawa? Yaani ukitaka uishi katika mpango wa Mungu, ishi sawa sawa na neno. Uwe mtendaji wa neno. Vinginevyo utakuwa unajidanganya nafsi yako, utakuwa unajidanganya. Na ndivyo washirika wengi, waamini wengi tunajidanganya. Sasa anamalizia kwenye ule mstari wa 25, ndiko anakoweka wazi kabisa jambo hili. Anasema, lakini aliyeitazama sheria kamilifu iliyo ya uhuru na kukaa humo, asiwe msikiaji msahaulifu, bali mtendaji wa kazi huyo, atakuwa heri katika kutenda kwake. Atakuwa heri katika kutenda kwake. Maana yake kila atakalolitenda litafanikiwa. Ndio maana ya heri katika kutenda kwako. Shike mkono jirani yako, mwambie ishi katika mpango wa Mungu. Kwa hiyo mwaka 2022 kwa hiyo ni mwaka wa kuishi katika mpango wa Mungu. Haleluya wapendwa. Ni kuishi katika neno la Mungu ili tuweze kuziona baraka za Bwana. Niingie kwenye kitu cha pili. Muda wangu unanikatikia kidogo. Katika kitu cha pili nikimalizia hapa. Jambo la pili nimesema kuna mambo mawili katika kuishi katika mpango wa Mungu. Kuna mambo mawili. Samahani, hili nilikuwa nimeliweka kwenye Kiingereza nikasahau kubadilisha pale juu.
Nikaja to live in God's plan, kuishi katika mpango wa Mungu. Kwa hiyo kuna jambo la pili. Jambo la pili ni kuishi katika kusudi la Mungu. Jambo la pili ni kuishi katika kusudi la Mungu. Kumbuka nimekwambia jambo la kwanza, kuishi kwa kuyafanya mapenzi ya Mungu. Halo? Maana kuishi katika mpango wa Mungu ni kuishi katika kuyatenda mapenzi ya Mungu. Lakini la pili, kuishi katika mpango wa Mungu maana yake ni kuishi katika kusudi la Mungu. Na hii tunaliona katika Mhubiri sura ile ya 3 ule mstari wa kwanza. Unasema kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Kwa hiyo maana yake ishi katika kusudi. Lipo kusudi maalum la Mungu kwa ajili ya maisha yako. Tunapojichanganya ni pale ambapo tunapotoka kwenye kusudi la Mungu. Yaani huwezi kutenganisha kusudi na mpango wa Mungu. Ni vitu ambavyo vinaenda, yeah. Purpose and plan. Huvitenganishi. Purpose and plan. Kwa hiyo kuna kusudi na mpango, sawa sawa. Kwa hiyo ishi katika kusudi la Mungu ndicho ambacho ninachokieleza hapa. Sasa kuishi katika mpango wa Mungu kunahusisha mtu kutambua makusudi ya Mungu ni nini katika maisha yake. Kunahusisha kutambua makusudi ya Mungu ni nini katika maisha yako. Kwa hiyo maana yake tunaposema kuishi katika kusudi la Mungu, maana yake ni kuishi kwa kutambua makusudi ya Mungu ni nini katika maisha yako. Haleluya wapendwa. Haleluya wapendwa. Mungu ameshatamka kwenye Yeremia kwamba yeye anayo mipango iliyo mema kwa ajili yetu, si ndio? Ana mipango mizuri kwa ajili yako. Sasa kwenye hiyo mipango kila mtu kuna kusudio. Mungu ana kitu ambacho amempa akifanye. Sawa sawa. Mimi hapa amenipa kuwa mchungaji. Si unaona hapa, yani hapa natekeleza kusudi la Mungu hapa. Niko hapa kwenye madhabahu natekeleza kusudi la Mungu, amenipa kuwa mchungaji. Lakini ningetoka kwenye laini nikajifanya mwinjilisti ningepotea tayari. Ili timize kusudi la Mungu nasimama kwenye nafasi yangu ya uchungaji. Kwa hiyo ujue kwamba Mungu amekuita ufanye nini. Bwana Yesu atusaidie. Mungu amekuumba, kila mtu aliyeumba Mungu amempa kusudi. Mungu amekupa kusudi katika maisha yako. Yaani hiyo ndio ambalo ukilitambua hilo utaishi kwa mpango wa Mungu. Na ndicho ambacho kitakufanikisha wewe ili uweze kufika kwenye umiliki. Vinginevyo hutafika kwenye kilele cha umiliki. Utapapasa papasa tu. Namba mbili, kunahusisha mtu kujitambua kuwa anapaswa afanye nini. Kitu cha kwanza kunahusisha mtu kujitambua, yaani wewe ujitambue kwamba unapaswa ufanye nini, jambo la kwanza. Mbili, ufanye wapi. Tatu, ufanye wakati gani. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo kuishi katika kusudi la Mungu kunahusisha wewe ujitambue unapaswa ufanye nini, ufanye wakati gani na ufanye wapi. Unajua unaweza ukafanya kitu kile kile lakini sio wakati wake. Halo? Nikupe tu mfano halisi. Siku zote wanasema kuna mtu unaweza kuja kanisani, ukaja kanisani vizuri kabisa, ukasema na nilifika kanisani, lakini unapofika wenzako unakuta wanatoka. Je, utakuwa umefanikiwa kile kilichokuleta kanisani? Lakini umefika kanisani. Mimi nilifika, nilikuwepo jamani kanisani. Wewe si uliniona eh? Wewe si uliniona eh? Halo? Kwa hiyo maana yake unaweza ukafika kanisani lakini bado usikamilishe lile. Ndio maana nasema wakati gani na wapi. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo haya ni mambo ya msingi sana unapaswa wewe kuyajua, na ukiyajua hayo sasa ndio yatakupeleka kwenye umiliki. Tuko sawa sawa? Vinginevyo hautaweza kumiliki kama hutajua ufanye nini. Yaani kuna watu mpaka leo Juu wanajaribisha kila kitu. Anajaribisha leo biashara, akiona imemshinda anaacha. Anajaribisha ende huko, anaona jaribu. Usipapase papase, ishi kwa kutambua unatakiwa ufanye nini. Ishi kwa kutambua unatakiwa ufanye wapi na muda gani. Sawa sawa. Haleluya wapendwa. Haya, jambo la tatu ni kwamba nikupe mfano hapa. Nimekuwekea mfano Esau. Tumekuwa tunajifunza habari za Yakobo sana kitabu cha Mwanzo. Hata leo asubuhi tumejifunza habari, palikuwa na hoja nyingi za habari za Yakobo na nini hapa kwenye wanafunzi. Lakini Yakobo alikuwa na nduguye Esau. Sasa unamwona Esau kwa kutotambua kusudi la Mungu katika maisha yake, aliuza uzaliwa wake wa kwanza kwa njaa ya muda mfupi, jambo ambalo alilijutia baadaye alipokuja kugundua. Ina maana huyu mtu mpaka wakati ule tena ukimsikiliza anaeleza wazi kabisa, hivi mimi uzaliwa kwa njaa hii nilionayo, hivi uzaliwa wa kwanza una maana gani? Maana hakuona thamani ya uzaliwa wa kwanza. Tuko sawa sawa? Yaani hakuijua ile thamani ya uzaliwa wa kwanza mpaka pale anapofuatwa na baba yake kwamba sasa nataka nikubariki, ndipo anajua kumbe uzaliwa wa kwanza una hili. Ndio anaanza kukimbizana porini kwenda kuwinda afanye nini, hapo ameshachelewa tayari. Muulize jirani yako, hivi unajua kusudi la Mungu nini katika maisha yako? Nimesema tatizo la waamini wengi kushindwa kutawala mambo ni kwa sababu wanafanya mambo nje ya kusudi la Mungu katika maishani mwao. Yaani kuna watu leo hii ni walimu, lakini kusudi la Mungu sio kuwa walimu. Halo? Bwana Yesu atusaidie. Kuna watu ambao mmeenda kusomea nursing, mnajifunza nursing, lakini sio kusudi la Mungu wewe uwe nesi. Halo? Bwana Yesu atusaidie. Yaani kuna watu ambao unafanya biashara lakini sio kusudi la Mungu wewe ufanye biashara. Kuna watu ambao wewe ni wafugaji, unajaribu kufuga kwa sababu umeona fulani anafuga na ukafuga, lakini sio kusudi la Mungu wewe ufuge. Halo? Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Tambua kusudi la Mungu ni nini katika maisha yako. Ukilitambua hilo, hiyo yani hapo ukifungua akili zako, hapo umeshamiliki tayari. Yaani bila hapo huwezi kitu. Hebu tusome Yeremia 1:5. Yeremia 1:5. Nataka nikuonyeshe kitu hapo ukielewe hiki ninachokizungumzia. Tusikie Mungu anasema, anamwambia Yeremia, msikilize vizuri hapa. Anasema kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua. Unasikia hapo? Na kabla hujatoka tumboni, kabla hujatoka tumboni nalikutakasa. Unaelewa vizuri? Kabla huko hujatoka tumboni nikakuweka kuwa nabii wa nini? Wa mataifa. Ina maana Yeremia wakati yuko tumboni kule, Mungu alikwisha kuwa na mpango naye. Yaani mpango wa Mungu ulianza kwa Yeremia tangu akiwa tumboni. Halo? Akiwa tumboni huko huko anamappoint kuwa nabii. Kwa hiyo Yeremia anazaliwa akiwa nabii. Sasa nikuulize swali, hivi Yeremia alipozaliwa angesema sasa nataka nifanye biashara? Wangapi wananielewa? Fikiria Yeremia sasa angesema sasa mimi nataka kuwa nesi. Fikiria Yeremia sasa hapa angesema mimi nataka kuwa mwalimu. Ndipo unakuta kuna walimu wanapiga wanafunzi mpaka wanamaliza na kumaliza. Hawajaitwa kuwa walimu. Unakuta kuna manesi wanachoma. Mimi kuna nesi mmoja bwana, mama mchungaji anafahamu, alinifanya ili kidogo alifanye kuwa mlemavu. Alikuwa ananichoma, ananiingizia zile sindano za mishipa hapa. Bwana we, akaingiza kwenye mshipa wa fahamu badala ya mshipa wa damu. Yaani nilitamani ardhi ipasuke. Mpaka leo nikikaa maumivu yanatembea hapa. Nilipiga ukelele. Mimi huwa siogopi na wanaume huu na unene huu. Yaani nilipiga kelele kama katoto kadogo.
Biashara. Kama kusudi la Mungu katika maisha yako wewe anafanya kuwa mwalimu, shikilia hilo. Yaani lishikilia hilo, ila sasa litambue, lihakikishe kwamba Bwana ameniita kwa ajili ya hili. Bwana ameweka. Sasa Mungu anamwambia Yeremia alikwisha muandaa. Yaani anazaliwa kuwa nabii. Yaani Mungu alikwisha jua Rafael Kitine atakuja kuwa mchungaji wa ICC. Yaani hivi hapa nilipo ni mpango wa Mungu aliyekwisha upanga tangu miaka iliyopita. Ukiona kanisa linajaa, watu wanakuja. Ukiona tunajenga jengo la ghorofa, sio kitu kingine. Sasa ukitaka kugundua hilo, jaribu wewe, fanya hapa sasa. Uone huo moto, nikikuachia kikiti siku ya kwanza tu ya pili, hizo nywele zitanyonyoka zote. Haleluya, wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Yaani muulize jirani yako, hivi kweli unataka kumiliki? Hivi unafahamu kusudi la Mungu katika maisha yako? Hebu simama pale ulipo. Kwa hiyo kuna watu wameingilia fani ambazo sio zao. Umeingilia fani ambayo sio yako. Ndio maana mambo unaona hayaendi. Alafu unamlaumu Mungu. Umeingia choo cha kike wakati wewe ni mwanaume, alafu unalaumu. Rudi kwenye nafasi yako. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu nitamalizia wiki ijayo. Kaa utaona, nitakupa na mifano. Hiki ninachokueleza nitakupitisha kwenye mifano, utaiona. Na utaona hiki ninachokuambia. Utaona ukiwa umesimama pale ulipo.
Sana Mungu kwa sababu hata nilivyoamka leo nilipewa mstari kwa yameendana na mahubiri ya leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Kasim Ramazani Badi. Kasim Ramazani Badi. Kwa hiyo hata jina lenyewe linaonyesha jinsi Mungu alivyotutoa mbali.
Amen.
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 Mimi ni mzaliwa Singida. Mimi ni mzaliwa wapi?
Singida.
Kwa watu wengi nikiwaambiaga mimi nimetokea Singida wanaanza kusema hivi watu wa Singida wakoje? Yaani kama vile sijui sisi sijui wanatuonaje. Lakini sisi watu wa Singida ni tupo vizuri.
Sawa.
Amina.
Amen.
Nimezaliwa kwenye familia ya Kiislamu, ile Kiislamu kabisa. Lakini Mungu amenipigania mpaka sasa hivi nimefika mahali hapa. Namshukuru sana Mungu. Na nikiangalia mwezi wa 9, mwezi wa 10 tulikuwa tunakaribia yale matokeo ya bomu yanatolewa kwamba majina hao hapa wamepata bomu. Kwa hiyo sasa na mimi ile nani ya kwanza nikakosekana, majina ya pili nikakosekana, lakini mzee wangu akaniambia bwana twende kwa mganga.
Oho.
Sawa Twende kwa nani? Kwa mganga. Sasa niliposikia vile nikasema sasa mimi siwezi kwenda.
Wa kienyeji.
Kwa sababu gani? Nikamwambia mimi namwamini sana Mungu. Sasa nilipomwambia hivyo akaniambia hivi mtoto mdogo umeshaanza kuamini Mungu? Wakati sisi wazee wako mpaka sasa hivi, yaani wewe unataka kumwamini Mungu? Nikamwambia eh. Akaniambia nimekwambia ujiandae. Nakumbuka ilikuwa siku ya Jumatatu, akaniambia bwana leo ndio safari. Ilikuwa asubuhi. Lakini mimi nikakaa kwenye ule ule msimamo wangu kwamba mimi siwezi kwenda. Na bomu nitapata na chuo nitapangiwa. Baada ya kumwambia hivyo hakuniamini, yani alikasirika. Baada ya hapo mimi nikaondoka. Nikaenda nikakaa zangu nje kule, nikasema bwana lolote litakalotokea na liwe, hata kama akinifukuza nyumbani haina shida. Baada ya hapo nani majina nani ya tatu ile sijui anaita nini ile. Majina ya watu wa yale awamu ya tatu watu ambao wamepata boom, na mimi nikawepo. Sasa baada ya hapo nikaenda nikamwambia baba, nikamwambia bwana nimeshapata. Akasema asa safi sana, Mungu wako ni mkuu. Sasa baada ya kuniambia hivyo na mimi nikashukuru. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni mengi sana amenitendea, lakini leo nakuja nampa shukrani, japokuwa sio kikubwa kivile, japokuwa ni kidogo hicho hicho, namshukuru Mungu.
Asante.
Amina.
Asante. Amen. Asante. Asante. Mungu akubariki rafiki. Karibu dada.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mambo mawili ya kumshukuru Mungu. La kwanza, napenda kumshukuru Mungu kwa kumwokoa mama yangu na ajali ya pili ya gari aliyoipata Dar. Cha pili, napenda kumshukuru Mungu, leo ni siku yangu ya kuzaliwa. Amina.
Oh, happy birthday. Hongera. Hongera. Umemaliza eh? Basi naomba tuweke pale.
Samani, na mimi naye ni siku yangu ya kuzaliwa.
Jamani, hebu tusimame, tusimame, tusimame. Happy birthday to. Hebu naomba tuwapigie jamani. Wapigie kidogo alafu tukamshukuru Mungu pamoja na sisi. Hebu wapigie Bwana Muna. Wapigie happy birthday kidogo. Nimesema wapigie happy birthday, tuimbe kidogo alafu tukatoe na sisi tumshukuru Bwana kwa ajili yao na ushuhuda wao. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear President. Happy birthday to you. How old are you now? How old are you now? Happy birthday dear Reverend. Happy birthday to you. Amen. Asante Yesu. Karibuni waimbaji, weka wimbo na sisi tukamtole. Naomba tuweke tu pale. Naomba tuweke tu pale sadaka zenu hizo. Wekeni pale, msimame hapo hapo, msiondoke. Alafu kanisa naomba tusimame na sisi sasa tukamshukuru Bwana.